Na ifungwe.
Kujia moja kwa moja kutoka uwanja wa Kasarani. Hapa ndipo kwa sababu sasa kwa mara ya tano kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kujibu kitendawili cha iwapo atakuwa anajitosa ulingoni tena kuwania urais. Mara nne amejaribu kuwania lakini hakufua dafu. Je, mara ya tano atakuwa kwenye debe? Ninaye hapa katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, huku tukiarifiwa kwamba kinara wa ODM Raila Odinga tayari ameshaondoka nyumbani kwake Karen, na sasa yuko safarini akielekea hapa katika uwanja wa Kasarani. Sifuna, siku kubwa sana kwa chama chenu cha ODM na vile vile kwa wafuasi wa Raila Odinga.
Naam. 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 Kwanza nawashukuru sana watu wa Citizen kwa kuja hapa kushuhudia lile ambalo linafanyika hii leo. Ni sherehe kubwa na si sherehe ya chama cha ODM peke yake. Kama unavyojua, tumepata uungwaji mkono kutoka pembe zote za Kenya. Kuna viongozi wa vyama tofauti tofauti wako hapa. Nimeona viongozi ama wawakilishi wafanyikazi wakiongozwa na Mheshimiwa Francis Atwoli. Nimeona watu kutoka tabaka mbalimbali, hata maafisa wakuu katika serikali. Kwa hivyo huu sio mkutano wa chama cha ODM, huu ni mkutano wa Wakenya wote ambao sasa wamekuja pamoja baada ya mizunguko katika maeneo yote kuuza hii sera ya umoja wa taifa hili letu. Leo hii ndio tungependa sasa baba atupe jibu kama Wakenya, kwa sababu tumemuuliza kwamba awe mgombezi wa urais mwaka 2022 na tunasubiri sisi wote kupata jibu kwa sala hilo.
Lakini Sifuna, hii ni siri ambayo imefichuka kwa sababu mara kadhaa tumeona kwenye AzimiolaUmoja kwingineko ambapo wamekuwa na swali ambalo wamekuwa wakiuliza ni je, mnataka niendelee?
Naam.
Na watu wamekuwa wakimjibu wanataka aendelee, wale ambao ni wafuasi wake.
Naam. Naam. Naam.
So labda hakuna lile ambalo unaweza kusema ni swala fiche sana kuhusu atakalokuwa akisema leo.
Unavyosema ni kweli, kwa sababu tumekuwa sisi wenyewe tukimshinikiza kwamba asimame, na vile ambavyo umeeleza ni kwamba swala limekuwa likiulizwa katika mikutano hii, baba mngependa aendelee ama asiendelee? Sisi tumesema tungependa aendelee, lakini yeye mwenyewe hajatuambia. Na mimi namjua Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu ambaye anawasikiza Wakenya sana, anawasikiza wafuasi wake. Kwa hivyo hata kama sitarajii jibu tofauti, ni muhimu kwamba tumngoje yeye mwenyewe atamke, kwa sababu sisi tumetaka, lakini tunataka kusikia kama ataitikia wito wa Wakenya kwamba aendelee.
Angalia swala hili, watu wengi wamesema Raila Odinga yule wa mwaka 2007, 2013, 2017 ni tofauti sana na Raila wa leo ambaye anawania urais.
Naam. Naam. Naam.
Je, wewe unaona huo utofauti?
Sidhani, kwa sababu mimi naona mzee baba ni yule yule, kwa sababu bado anashikilia mambo fulani, kwa sababu wanasema hata chui mwenyewe habadilishi yani sports zake. Yeye mwenyewe ametuelezea kwamba unaweza kubadilisha mbinu, lakini ile ndoto na ari ya kuona kama Kenya ni taifa moja haijabadilika. Hata huu ujumbe wa umoja amekuwa akieneza tangu alipoanza siasa zake. Amekuwa akituambia kwamba tunafaa tujenge taifa, si eti you have to have a nation not just a state. Kwa hivyo kwa azma yake na ndoto yake ya kuona Kenya ikiwa kitu kimoja, kwamba kila Mkenya akijisikia kwamba ni mmoja wa Wakenya, hiyo ndoto haijabadilika.
Tuzungumze kuhusu mbinu. Na nasikia unasema kuhusu mbinu.
Naam. Naam.
Ukiangalia mbinu unazozungumzia, chaguzi hizo tatu ambazo nimezungumzia, Raila Odinga amekuwa kigogo wa upinzani, amekuwa akitafuta urais kama kiongozi wa upinzani.
Naam. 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 Naam.
Mara hii anaonekana kuwa na kuungwa mkono fulani na watu ambao awali hawakumuunga mkono.
Naam.
Juzi tumeona Mount Kenya Foundation wakimuunga mkono, tumeona anahusiana kwa karibu sana na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam. Naam.
Je, huo ndio utofauti ambao watu wanauzungumzia?
Tofauti iliyopo ni kwamba wakati huu sasa tunaweza kuona kwamba tunapiga hatua katika maeneo ambaye labda hawakutuunga mkono pale nyuma. Na sisi wana ODM mioyo yetu imejawa na shukrani, haswa kwa ndugu zetu wa Mlima Kenya ambao kwa mara ya kwanza wamefungua mioyo yao, wamefungua masikio yao, wamefungua hata maboma yao kwa ajili ya ujumbe wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nimefurahi sana kwa sababu nimekuwa na hiyo fursa kama katibu kutembea na baba katika haya maeneo yote na kusikiza hata wakazi wa maeneo ambayo hatukuwa na uungwaji mkono, wenyewe wakikiri kwamba walikuwa wanamtazama baba tofauti sana na jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wameambiwa kumhusu. Tulikuwa na ucheshi mwingi sana kule Laikipia kwa mfano, wakati ambapo tulikuwa na hafla ya vijana asubuhi, wakituambia kwamba wakiwa watoto walikuwa wanaambiwa wasipomaliza chakula chao wataitiwa Raila Odinga. Ilikuwa ni jina ambalo linatumiwa kutisha hata watoto, lakini wengi wakatuambia kwamba ni tofauti sana yule mtu ambaye wameambiwa na Kuuziwa miaka hii yote na yule mtu ambaye wamepata kum experience wao wenyewe.
Nina maswali mawili kwa kifupi sana.
Naam, naam,
Kwanza, mara nne Raila Odinga amewania urais, hakufua dafu.
naam, naam,
Je, wewe kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, na si tu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, zile wanaita chances, unadhani chances za Raila Odinga mwaka ujao katika kinyang'anyiro cha urais ni zipi?
naam, naam, naam. Unajua wenyewe wanasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati mwafaka. Mimi naona kwamba ishara zote na dalili zote zipo kwamba wakati huu ana nafasi bora zaidi kushinda nafasi zingine za hapo awali za kukuwa rais. Kwa mtazamo wangu naona kwamba chances zake sasa ziko kama 90% kwamba baba atakuwa rais wetu wa tano wa nchi hii.
Bila shaka watu walitarajia kwamba wale wenzake waliokuwa nao katika muungano wa NASA wangehudhuria.
Naam. Naam.
Musalia Mudavadi amesema hatofika, Moses Wetangula hafiki, Kalonzo Musyoka yuko Sudan Kusini.
Naam.
Kuna nini kule?
Unajua mimi mtazamo wangu ni kwamba wacha tu washerekee watu ambao wako hapa.
Wamesusia, wamekataa ama kuna?
Unaona umati huu wote jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi, watu wana furaha, kuna mood ya sherehe hapa. Mimi nataka kucelebrate wale waliopo hapa, sio wale wasiokuweko hapa. Naam.
Haya basi, wanasema kinyang'anyiro ni cha kushinda ama kushindwa, matokeo ni mawili.
Naam. Naam.
Sio kama mechi ya soka ambayo pia huwa kuna sare, yani draw.
Sare, naam.
Kuna kushinda, kuna kushindwa, na ushindani ni mkali kama labda watazamaji wanavyoona.
Naam. Naam.
Wewe ukiangalia mtazamo wako, ushindani ambao unaonekana katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao, sijui semi zako ni zipi kuhusu kinyang'anyiro hicho?
Ni wazi kwamba sasa ushindani utakuwa kati ya farasi wawili peke yake. Iwapo baba atakubali wito wa Wakenya kusimama kura hizi, basi kutakuwa na ushindani wa farasi wawili peke yake, na uamuzi uliopo mbele ya Wakenya ni uamuzi rahisi sana. Aidha muamue kwamba mnataka kuimaliza nchi hii kwa kuwapa watu ambao hawana historia ya mabadiliko, hawana historia ya kuendeza zile haki za kidemokrasia, watu ambao wana historia mbaya kutoka pale sehemu ya nyuma ya nchi hii ambayo ilikuwa historia ngumu sana, ama muwape watu ambao wangependa tuwe na Kenya mpya ambaye kila Mkenya anajihisi kwamba ni Mkenya. So for me it is a very simple choice. It is a very simple choice, na naamini kwamba Wakenya watafanya kile ambacho ni cha haki mwaka 2022.
Wale ambao hawaungi mkono azma ya Raila Odinga wanasema ni mzee.
Naam.
Umesikia semi za vijana na wazee.
Naam.
Sijui wewe kwa sababu si mzee sana na si kijana sana, sijui mjadala huu wa vijana na wazee unauona vipi?
Naam. Unajua mimi ninachojua ni kwamba uzee sio miaka, uzee ni mafikira yako. Kuna watu ambao wanajiona ni kama vijana, lakini mawazo yao wanaturudisha katika miaka ya nyuma pale, wanatuambia mambo ya wilbaro, ilhali tuko katika mfumo wa kidijitali. Unajua ndugu yangu, kule Marekani kuna mwanasiasa mmoja anaitwa Bernie Sanders, ana miaka 80, lakini walipiga survey juzi wakagundua kwamba kati ya wale vijana ambao wako kati ya miaka 18 na 29, yule mtu ambao wanamshabikia zaidi ni Bernie Sanders, kwa sababu mawazo yake hata kama yeye yuko na miaka 80, mawazo yake yanaambatana na mawazo ya vijana. Kwa hivyo ni mawazo yako ambayo yanaamua kama wewe unaweza kuwa rais ama hapana. Unaweza kukua mwaka wewe ni kijana mdogo, lakini akili yako vile tunasema mtaani imejaa uji.
Asante sana Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha Chungwa, ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa huku msafara wa Raila Odinga.
Asante.